Maiki kwanza. Alexi.
Mazinga hujanielewa.
Mimi nishakuelewa, subiri.
Ala anasema makundi.
Alexi tulia. Tulia Alexi, tulia. Tulia Alex, wala usiwe na wasiwasi. Tunarudia aya zako hizo zilizotoa 72:1.
72:1. Bismillahi rahmani rahim. Inasema naam, nafanya haraka.
Fanya haraka.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi mmoja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Mpe maiki. Aya uliotoa wewe, majini walisilimu wakawa kina nani?
Majini walisilimu wakawa Waislamu. Kuja 628.
Ala, ala, chukua maiki, chukua maiki.
628.
Aya, soma sasa. Soma sasa.
628 Qur'ani inasema, nala wetu tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu.
Aya, mpe maiki. Sasa hoja na hapo.
Sasa ni hivi. Tumesema kuna makundi mawili ya majini. Na hapa Allah anasema makundi sio kundi. Sasa hilo kundi lingine lilitokea wapi la majini kama kuna makundi mawili?
Very good. Aya, mpe maiki. Aya, si umetoa mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama majini yatawaambia wanadamu kwamba walichukua fungu kubwa. Hayawaambii Waislamu, kwa sababu kuna Waislamu na wanadamu. Katika wanadamu wapo Waislamu na makafiri. Kwa hiyo majini wamechukua kundi kubwa la wanadamu. Hao majini ni majini gani? 3:11 Marko
3:11 Marko inasema, na pepo wachafu, na pepo wachafu.
inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza Bwana Alex, na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Biblia inasema mapepo wachafu walivyomuona Yesu walisemaje?
Walipomwona Yesu walisema, wakalia, wakasema Yesu huyu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo mapepo wachafu ndio walianza kumjua Yesu ni mwana wa nani?
Walilia wakasema Yesu mwana wa Mungu.
Aha, na binadamu wa sasa hivi wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wanadamu hawalii, ila wanasema Yesu mwana wa Mungu wakiwa na raha zao.
Sawa kabisa. Kwa hiyo majini na wanadamu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Majini wanasema Yesu mwana wa Mungu huko wakilia. Wanadamu wanasema Yesu mwana wa Mungu huko wakifurahi.
Wakifurahi, ni viwili tofauti, sawa.
Vitu viwili tofauti.
Lakini wote wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wote wanasema Yesu mwana wa Mungu.
Ndio hao waliyechukua kundi la watu wanaenda nao motoni. Mpe sasa huyo. Tatu, mpe huyo tatu. Mpe huyo. Hao ndio wamechukua fungu la watu wanaenda nao motoni.
Narudia hiyo hiyo 628. Ile naona hujaielewa hiyo aya.
Mimi nimeelewa sana.
Naisoma mwenyewe.
Isome.
Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na marafiki wao katika wanadamu watawagombania, waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu.
Haya, mpe maiki sasa.
Sasa mwalimu, naomba unisaidie. Makundi ni neno linaloenda katika umoja au wingi?
Makundi. Makundi ni wengi.
Kama ni wingi, na huko katika 72:14 kundi moja la majini limesilimu na kuna makundi mawili, waliosilimu na waliokengeuka. Sasa hapa anasema makundi, yani mawili yote yanaenda jehanamu. Na ndio nikakwambia nipe kundi moja la jini linaenda mbinguni.
Haya, mpe huyo. Hebu mpe huyo. Wewe kumbe unaelewa. Kundi moja limeenda likasikiza Qur'ani, likasema hii ya ajabu, wakasilimu. Kundi moja likabaki, wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tatizo lako we nini? Manake mimi nashindwa kukuelewa wewe. Makundi yako mawili tumegawana nusu nusu. Wengine wa Kristo, wengine Waislamu. Ina maana majini wa Kristo wanaenda motoni, majini Waislamu wanaenda peponi. Tatizo lako wewe sasa lipi?
Hujanielewa?
Mimi nimekuelewa, wewe ndio hujanielewa.
Ni makundi mawili yote ndio yanaenda jehanamu, sio moja.
Unasemaje wewe?
Makundi mawili.
Hebu mpe huyo, rudia hiyo andiko yako.
Na wakumbushe siku atakapokusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika ninyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Subiri hapo, unaona? Kwa hiyo kuna kundi la majini limechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na kundi hili la majini ndio lipo kila siku kanisani. Anaingia mchungaji, kabla ya wao kukaa kwenye meza wanasema kwanza tuombe. Wanaanza kukemea sasa, kwa jina la Yesu mapepo tokeni. Ina maana yamekalia viti. Kwa hiyo haya inabidi kwanza, haya ndio yanachukua watu haya. Haya ndio yanachukua watu, makundi haya. Ndio maana padri kabla ya kuanza misa utasikia anaomba kuomba kwamba majini yaachie viti, pepo toka kwa jina la Yesu, tokeni maimuna, kwa sababu yeye anayaona. Sasa wewe tatizo lako ni moja tu, unajua ukisema yale majini yataingia peponi, unaona wewe utakuwa umewafaidisha sana Waislamu. Kwa hiyo majini yako aina mbili, kuna majini yaliyokengeuka na majini yaliyemwamini mtume wakawa Waislamu. Tatizo lako wewe nini?